Umekuwa na siku njema. Karibu kwenye taarifa ya habari usiku wa leo, tukujuze yale yaliyojiri kitaifa, biashara na uchumi, mataifa mbalimbali, bila kusahau michezo na burudani. Mimi ni Halid Gangana na nashirikiana na mwenzangu
Agnes Mbapu. Mtazamaji, nawe unaweza kutuma maoni yako au ujumbe mfupi wa maandishi katika ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari, nasi tutayasoma maoni yako hapo baadaye. Tunaanza na habari za kitaifa. Aliyekuwa mstahiki meya wa jiji la Mbeya Antanas Kapunga na wenzake watano wamefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Mbeya kwa tuhuma za kuingizia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 5.
Watuhumiwa hao wamefikishwa mahakamani baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuwatafuta na kuwahoji viongozi 12 kwa tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za serikali. Taarifa zaidi na Hosea Cheo kutoka mkoani Mbeya.
Takribani wiki mbili baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akabidhi majina ya watuhumiwa 11 kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Mbeya, wakituhumiwa kuingizia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 63 za mradi wa soko la Mwanjelwa mwaka 2008. Watuhumiwa 6 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Mbeya. Kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya Emmanuel Kiabo amesema watuhumiwa wengine watano wanaendelea kuhojiwa na taasisi hiyo. Mwendesha mashtaka wa serikali Shadrack Martini amesoma mashtaka yanayowakabili watuhumiwa hao mbele ya hakimu mfawidhi Michael Mteite kuwa mwaka 2008 aliyekuwa mstahiki meya wa jiji la Mbeya Atanas Kapunga na aliyekuwa mkurugenzi wa jiji hilo Elizabeth Munuo wanadaiwa kuingizia hasara halmashauri ya jiji la Mbeya zaidi ya shilingi bilioni 3.36 baada ya kusaini kama mkopo katika benki ya CRDB kwa ajili ya ujenzi wa jengo la soko kuu la Mwanjelwa. Watuhumiwa wengine waliofikishwa mahakamani ni aliyekuwa kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya Daktari Samuel Lazaro, aliyekuwa mweka hazina wa jiji la Mbeya James Jorojiki, mhasibu mkuu wa halmashauri ya jiji la Mbeya Tumaini Msigwa na msimamizi mkuu wa mradi wa ujenzi wa soko la Mwanjelwa Emily Maganga, ambao wanashtakiwa kwa tuhuma za kuingizia hasara halmashauri ya jiji la Mbeya. Watuhumiwa hao wanadaiwa kushindwa kutekeleza majukumu yao kwa kumlipa zaidi ya shilingi milioni 304 mkandarasi Nandra Engineering Construction Company Limited, kiasi ambacho kilishalipwa na kwa kazi ambayo ilishafanywa na mkandarasi.